Hawa wakimbizi kwa mfano ambao wao ni wengi kiasi cha 240,000, 200,000 kama na 40 na 11, hawa ni Warundi ya 214,000 ni Warundi hao ambao kwao wamefanya uchaguzi kwa amani na wamepata kiongozi na maisha yanaendelea, lakini hawa wana wengine wana hiari kurudi, wengine bado hawataki kurudi. Ni lazima tuendelee kama serikali. Sisi tunachotaka, tunasema tunataka warudi kwao, lakini tunafahamu kwamba hatuwezi kuwarudisha kwa nguvu, lazima tuwarudishe kwa hiari kwa mujibu wa mikataba ya kimataifa, lazima tuwarudishe kwa hiari. Lakini hiari hii maana yake nini? Kama mtu anajua akienda kule atapata shida, lakini huku anasaidiwa karibu kila kitu, ni ngumu sana kumshawishi kurudi kwa hiari. Kwa hiyo lazima tuendelee kuzungumza, kuzungumza, kuzungumza. Katika level ya mkoa ninaamini mmefanya vizuri, mmezungumza sana, mmetembeleana sana. Iko haja sasa tukaongeza jitihada ya kuzungumza hata katika level ya kitaifa ili tuweze kuona namna gani hawa wanarudi kwa spidi kubwa. Idadi ya 400 kurudi kila baada ya wiki ya mwezi kwa wiki itatuchukua muda mrefu sana kwa 200,000 na takriban na 40 na 14 kurejea wote Burundi. Itachukua muda mrefu sana. Na kwa sababu hiyo basi kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunaweka mikakati mingine kwa kushirikiana na taasisi za kimataifa ikiwemo UNHCR, shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa la wakimbizi, kuhakikisha kwamba tunazungumza, na kama kuna maeneo ambayo tuna mitizamo ya tofauti basi tunakubaliana na kuchukua hatua, lakini ambalo haliepukiki ni kuhakikisha kwamba wanarejea kwao kwa sababu kwao kuna amani. Mkoa huu na mikoa mingine ya ukanda huu, kwa maana ya mwambao wa mipaka, ina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama na sio linakuwa lango la kuingiza wageni bila utaratibu. Na kwa bahati mbaya majirani zetu katika ukanda huu wamekuwa na historia ya machafuko chafuko kwenye nchi zao. Kwa hivyo tumepokea wakimbizi wengi wengi sana kwa ukanda huu. Kwa hiyo ukitaka kuzungumzia usalama wa raia, usalama wa nchi, lazima uone kwa mkoa huu unadhibiti hawa wageni waliopo, kwa sababu wageni kinakuwa kama ndio chanzo kikubwa sana cha matukio ya uvunjifu wa amani. Ni lazima wote tusimame nao na tushughulike nao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jukumu lako kubwa ni hilo, na ndiyo maana nyinyi huku mnapaswa kufanya kazi kama timu, kufanya kazi kwa pamoja.